Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, leo ikiwa ni siku ya Disemba 15, tumepokea habari mbaya na za kusikitisha, za kuhuzunisha kutoka kwa Harmonize. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa na nyota zao hazijafifia, japokuwa wamejitoa katika lebo kubwa ya WCB. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba nakupa kama short back kidogo kuhusiana na historia hii ya kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo. Ni kwamba bwana Harmonize tokea ajitoe katika lebo ya WCB, watu wengi sana walidhania kwamba atapotea, lakini haikuwa hivyo, na mambo kama vile yanazidi kuwa mazuri kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu msanii huyo Harmonize tokea ajitoe katika lebo hiyo ya WCB, tumeona akifanya vitu ambavyo wasanii wengine ambao wapo pale WCB hawavifanyi mara kwa mara au hawapati bahati hiyo. Ni kwamba Harmonize tokea ajitoe katika lebo hiyo amekuwa akipata nafasi ya kufanya kazi na watu tofauti tofauti kutokea katika kampuni tofauti tofauti kubwa hapa Tanzania, ikiwepo ni kwamba Harmonize tokea tu ajitoe katika lebo hiyo ya WCB amekuwa akipata madili mbalimbali, ambapo ukitazama amepata madili katika amepata udhamini wa kutangaza baadhi ya product, na katika product hizo ni kama vile kuna sigara, bila kusahau ni kwamba Harmonize pia amekuwa ni balozi wa GSM. Kama hivi karibuni tu amepata ile ubalozi wa GSM kupitia mwanae ambaye anafahamika kwa jina la Zulea, na pia vile vile amepata ubalozi wa benki kubwa sana ambayo ni benki ya muda mrefu sana hapa Tanzania. Ni benki ambayo kiukweli imefanya kazi hapa Tanzania kwa muda mrefu sana, ni CRDB Bank. Na pia vile vile amepata ubalozi wa Sayona, ambapo Sayona ni moja kati ya brand ambazo zimemapproach Harmonize mapema zaidi kupita brand nyingine zote. Ni kwamba mara tu baada ya Harmonize kujitoa WCB alipata dili hilo la Sayona, na pia vile vile imekuwa ikimsponsor na ikisababisha ikimsaidia sana kurahisisha mambo yake ya kimuziki, maana kuna show nyingi sana zinakuwa chini ya udhamini wa Sayona na zinafanikiwa kama jinsi anavyokwendaga Mtwara. Ni kwamba Sayona ndio huaga wanasimamia muziki mzima, yani ile show nzima yote wana hold down Sayona Twist. So ni kwamba Sayona wamekuwa ni watu ambao wakifanya kazi na Harmonize kwa muda wa miaka sasa hivi, na kiukweli wamemsaidia sana tokea release ngoma yake ya kwanza kabisa tokea ajitoe WCB ya Uno. Sayona wamekuwa wakifanya naye kazi bega kwa bega na wakishirikiana vizuri sana, na yeye pia hajaiangusha brandi hiyo kwa sababu amekuwa akiipromote ipasavyo. So hicho ni kitu ambacho Harmonize amejitahidi sana kufanya, na ni kati ya mafanikio makubwa sana ambayo Harmonize ameyapata ni kufanya kazi na Sayona. Sasa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 15, Harmonize ameshtua watu wengi sana baada ya kuweka post katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti hiyo bwana ilikuwa inamuonyesha jamaa fulani hivi, ni mzee wa makamo, ambapo katika ile posti ni kwamba huyo ni mzee wa makamo ambaye amepostiwa na Harmonize, anaonekana kabisa ni kama ana uraia wa India, yani jamaa ana muonekano kama ni Muhindi kabisa, kwa sababu ana mpaka ile sigda hapa nyekundu juu ambayo inaonyesha kwamba inasemekana kwamba ni watu wengi sana ambao wapo katika ndoa Wahindi huaga wana ile alama nyekundu pale katika paji la uso, baadhi yao ambao wana imani hizo. So ni kwamba baada ya kuposti picha hiyo ya huyo jamaa wa Kihindi hapo katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize, ikiwa ni lisali moja tu limepita, na mimi nimeamua kukuletea update hii, ni kwamba pale chini akawa ameweka caption, ambapo caption ile ndio imeonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize amepata majonzi. So ni kwamba Harmonize ameandika kwamba kwanza kabisa ameweka alama pale ya emoji kama vile mshtuko, yani ameshtuka sana kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, ni kama vile ya kutegemea au hakudhani kwamba nini kinaendelea. Ni kwamba kwa bahati mbaya akaweka hiyo emoji pale ya kushtuka, kisha akaandika pale RIP boss business partner, yani rest in peace au lali mahali pema peponi au pumzika kwa amani bosi na mfanya biashara mwenzangu, Mungu akuweke mahali pema peponi. Mazuri mema uliyoyatenda tutaendelea kukuenzi nayo. Akaweka pale alama ya shukrani, kisha akaandika Subash Patel. Hilo ndo jina la yule jamaa aliyepostiwa hapo na Harmonize. Naonyesha jamaa huyo hatupo naye tena, amepoteza maisha, amepoteza uhai au ametangulia akhera. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize ameandika hivyo kwamba rest in peace boss, business partner, Mungu akuweke mahala pema peponi, mazuri na mema uliyoyatenda tutaendelea kukuenzi nayo. Akaandika pale katika mabano jina la muhusika ambaye ni Subhash Patel. So baada ya kuona posti hiyo ni kwamba Harmonize amefanya kitu ambacho kidogo watu wengi sana walikuwa, najua tu kwamba hapo watu wangekuja kucomment na kuuliza kwamba huyu ni nani na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba Harmonize baada ya kuweka post hiyo na kuweka hiyo caption hajaweka, yani amedisable ile sehemu ya kucomment. Yani it means kwamba sasa hivi Instagram kuna hiyo feature unaweza ukiamua kwamba unaweza ukadisable comment, kama vile hutaki watu wa comment katika post yako, basi unaweza ukadisable comment, basi hakuna mtu ambaye atakuwa akicomment, bali tu watu watakuwa wana like na kushare. So hicho ndio kitu ambacho amefanya Harmonize. Kwa hiyo post hiyo bwana, huwezi ukaicomment chochote kwa sababu yeye mwenyewe amedisable. Kwa hiyo hakuna comment zozote katika post hiyo na wala hakumtagi huyo mtu hapo, bali tu aliweka jina katika mabano. So hii hapa nilivyoona watu tulivyoona kwa sisi hapa tulivyotazama hapa ofisini fasta fasta, tukajua kabisa kwamba kama Harmonize amemposti Muhindi katika posti yake hii, tukajua kabisa kwamba moja kwa moja ni moja atakuwa tu ni business, alafu amesema kwamba ni business partner. Kwa hiyo tukaelewa kabisa kwamba huyu atakuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na Harmonize, na bila shaka huyu atakuwa ni tajiri au mmiliki, moja kati ya wamiliki wa kampuni ya Sayona, kwa sababu kampuni hiyo tunafahamu kabisa kwamba wengi wao mule au mashareholders au wamiliki wa kampuni ile ya Sayona ni kampuni fulani hivi ambayo chimbuko lake ni kule India. Kwa hiyo tukajua kabisa moja kwa moja atakuwa ni tajiri wa Harmonize ambaye ni mmiliki wa Sayona. Kwa hiyo moja kwa moja tukatembea katika page ya Sayona Twist, ambapo moja kwa moja ni kweli kama tulivyosema, tulichokihisi ni kweli kabisa. Na kwenyewe pia kule tumekuta pale wameweka posti inamuonyesha yule yule jamaa ambaye amepostiwa kule na Harmonize, kisha tukaona pale imeandikwa rest in peace pale juu, alafu akaandika pale Subhash Motibhai Patel, Subhash Motibhai Patel forever in our hearts. Yani Subhash Motibhai Patel utakuwepo daima mioyoni mwetu. Kisha akaandika pale caption ambayo inasomeka kwamba ni kwa masikitiko na majonzi makubwa tunatangaza kifo cha mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Motisun Group Limited Mr. Subhash Motibhai Patel. Familia nzima ya Motisun Group itakumbuka hekima na uchapakazi wako milele. Pumzika kwa amani baba. Kwa huyo hapa yeye aliyefariki bwana, ni kweli kabisa anahusiana kabisa na Sayona kama jinsi tulivyokuwa tunahisi. Ni kwamba huyu hapa yeye anaitwa Subhash Motibhai Patel, ambaye yeye alikuwa ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Motisun Group Limited ambayo inajihusisha moja kwa moja na utengenezaji wa product hizo za Sayona kwa upande huu hapa wa Tanzania. So ni kwamba hata tumecheki hii page ya Sayona Tanzania imemfollow mtu mmoja tu ambaye ni ambassador wao ambaye ni Harmonize. So kitu ambacho kimehappen bwana ndo hicho. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi kwa upande wa kampuni ya Sayona wanaomboleza msiba wa mkurugenzi mtendaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Subhash Motisun Patel, na Harmonize naye pia msiba huo umemgusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni business partner wake au ni mtu ambaye alikuwa ni moja kati ya mabosi wake kwa upande wa product ambayo amepata endorsement deal au amepata udhamini. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kushare, kulike, usisahau kucomment na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.